Chelsea watapata tabu kwa sababu Chelsea bado wanajitafuta.
Ndio.
Yeah, wanacheza vizuri sana, wanacheza vizuri sana, wanacheza vizuri, lakini bado wanajitafuta. I'm sure siku Chelsea wakija kukaa sawa watakuwa ni shida. Ni shida.
Iliman Ndiaye atawasumbua sana.
Iliman Ndiaye atawasumbua, Jack Grealish Dewsbury atawasumbua.
Jack Grealish atawasumbua sana. Yeah, Dewsbury Hall atawasumbua sana.
Haitakuwa game rahisi kwa Chelsea.
I think pia majeraha ya Chelsea na inapelekea mambo kutokea.
Chelsea wana matatizo mawili, matatu actually. Tatizo la kwanza ni umri wa kikosi. Nafikiri wachezaji
Wadogo, wachache, wachanga sana.
wa Chelsea ni watoto sana. Kwa hiyo kuna mambo wao wanafanya kwa sababu ya kuwa pushed na utoto. Umeona kadi ambayo alipata Delap game week iliyopita.
Yes.
I think bado watoto au niite kikosi cha Chelsea kinahitaji bado kinahitaji muda wa kukaa na Bado wana changamoto.
Hawako matured.
Changamoto ya kwanza ni umri wa kikosi. Changamoto ya pili ni nidhamu. Japo Enzo Maresca anasema kwamba yeye haoni shida, lakini nafikiri kuwa na timu ambayo kila baada ya game week moja una kadi nyekundu, una kadi za njano zilizo pile up, nadhani ni tatizo la nidhamu. Lakini tatizo la tatu la Chelsea ni kwamba bado naona kwamba hawana motivation ya kushinda chochote. Wao bado wanajenga timu. Tofauti ya timu inayojenga timu au tofauti ya kikosi kinachojengwa na kikosi ambacho kiko tayari kwa ajili ya kushindana, unaona kabisa kwamba hawa mentality yao ni ushindi.
Game Time tuonavyo sisi.